Aliyewahi kuwa mpenzi wa mrembo nchini Kenya Huddah Monroe Apocalypse Bella pamoja na wenzake wawili wamekamatwa nchini Marekani kwa madai ya kupanga njama ya kutapeli dola milioni 14 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 32 za Tanzania. Fedha hizo ni mkopo unaotolewa na serikali ya Marekani kwa ajili ya kusaidia biashara ndogo katika wakati huu wa janga la COVID-19. Pamoja na Apocalypse Bella, wengine waliohusika kwenye njama hiyo ni Mackenzie Toussaint pamoja na Amos Mundendi. Watatu hao walihusika kwenye mchongo wa kuandaa maombi ya kitapeli kuwasilisha kwenye idara inayojulikana kama Small Business Administration kwa mujibu wa hati ya mashtaka iliyotolewa Ijumaa iliyopita kwenye mahakama ya huko Manhattan. Maombi hayo ya kitapeli yalikubaliwa, ambapo kiasi hicho cha fedha kilitolewa kwa makampuni mawili yote yaliyopo New York, Marekani. Fedha hizo zilitumwa kwenye akaunti za benki mbalimbali zilizopo Marekani na kwingineko, zikiwemo akaunti za benki zinazomilikiwa na Toussaint na Bella. Toussaint ambaye ni mkazi wa Irving na Mundendi mkazi wa Dallas walipandishwa kizimbani Jumamosi mbele ya jaji wa huko Texas. Bella ambaye ni mkazi wa Oregon alikamatwa Machi 18 mwaka huu huko Virginia. Bella, Toussaint pamoja na Mundendi wanashtakiwa kwa kosa moja la kupanga njama ambalo adhabu yake ni kifungo cha hadi miaka 5 jela na kosa moja la utapeli dhidi ya Marekani ambalo adhabu yake ni kifungo cha hadi miaka 10 jela, na kosa jingine ni wire fraud and wire fraud conspiracy ambalo ni utapeli wa kibenki, adhabu yake ikiwa ni kifungo cha hadi miaka 20 jela. Hata hivyo ni hadi pale watakapopatikana na hatia ya makosa hayo. Mkurugenzi msaidizi wa FBI William F. Sweeney Jr. amenukuliwa akisema, kama inavyosema kwenye mashtaka, watuhumiwa kwenye kesi hii wanashtakiwa kwa kuchukua mikopo iliyodhamiriwa kusaidia biashara ndogo halali na waajiriwa wao kuwasaidia kukabiliana na athari za kiuchumi za janga la COVID-19. Vitendo vyetu vinapaswa kutumika kama ukumbusho wa kujitoa kwetu kuleta haki kwa wale wanaotafuta kujinufaisha na miradi ya serikali kwa maslahi yao binafsi. Apocalypse Bella ambaye ni Mkongo alianza kujipatia umaarufu mwaka 2015 baada ya picha akila bata na Huddah Monroe kuenea mtandaoni. Wote walishare picha hizo mtandaoni wakiwa pamoja nchini Uganda na Paris, japo uhusiano wao haukudumu sana. Bella anayefahamika pia kwa kujiita self-made, self-paid millionaire amekuwa akiishi maisha ya kifahari na kuyaonesha Instagram. Pia Bella alikuwa mmoja wa marafiki wa karibu wa aliyekuwa mume wa Zari the Boss Lady, marehemu Ivan Semwanga, na alihudhuria pia mazishi yake mwaka 2017. Pamoja na kuwa na makazi Dubai, Marekani na Afrika Kusini, Bella amekuwa akipenda kukaa Kampala na Kinshasa.